بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa kitabu al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba, tulifikia dhikru ma yataallaqu bit-tafriq wal-jafaa'i fi as-sahaba. Tulitaja nyuma i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tukataja madhehebu ya wapotofu katika i'tiqad juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawataja ahlul jafa, wale wasusuwavu ambao waliwapunja haki masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakawa wazungumza kwa ubaya. Kisha kuna hili kundi la pili ambalo jamau baina al-ifrat wat-tafrit, al-ghulu wal-jafa, wamekusanya baina ya kupita mipaka kwa baadhi ya masahaba na ususuwavu sana kwa wengi katika masahaba. Na hawa tukataja kuwa zaidi wanaokusudiwa hapa nani? Ar-Rafidha, Mashia. Qala Sheikh Falah Ibn Ismail Mundakar rahimahullah, ذكر ما يتعلق بالتفريط والجفاء في الصحابة. Na hapa atataja baadhi ya mifano ya itikadi za Mashia katika vitabu vyao, namna wanavyowazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala rawa al-Kulaini biisnadihi al-maz'um ila al-Baqir. Na hapo ukichunguza utakuta al-musannif rahimahullah kila anapotaja biisnadi yasema al-maz'um, kwa sababu isnad zao si za kweli, wasingizia hao wanaovyuoni wengine ni katika ahli sunna, lakini kwa kuwa ni katika ahlul bait wakawa wasingizia mambo ambayo hawakuyasema. Al-Kulaini katika kitabu chake Al-Kafi mujallad wa 8 safha 372 ataje kwa isnad aliyoitunga yeye kutoka kwa Al-Baqir, qal كان الناس أهل ردة بعد النبي صلى الله عليه وآله إلا ثلاثة. Walikuwa watu wote ni watu waliortadi na kuuacha Uislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, isipokuwa watu watatu peke yake. Yani maana waliobakia katika Uislamu katika masahaba, huyu Al-Kulaini asema ni watu watatu. Faqultu wa man athalatha, akaulizwa Al-Baqir, na hao watatu ni akina nani? Faqala Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi. Na bila shaka tuseme kuwa hawakusudii Ahlul Bait. Ahlul Bait wamebakia katika Uislamu, hapa wakusudia wale wasiokuwa Ahlul Bait, yani katika wale masahaba waliobakia katika Uislamu ambao si Ahlul Bait ni watatu peke yake. Na jamaa, yani hao mashia ukiwaambia tuhesabie masahaba ambao wamebakia katika Uislamu hawezi kufikisha vidole vitano vya mkono mmoja, wamebakia watatu tu peke yake, hao watatu tu. Na mimi hupenda nikiwatajia kuhusu mashia na watajia kuhusu makhurafi, muone kawasi mushtaraka zilizoko baina yao. Ndio maana wengi katika wao hawa ahlu tariqa wakubaliana na makhurafi. Tizama ule wimbo walioutunga khurafiyun, Wakawa waimba kuwa wampenda mtume, kwanza sijui tumpenda mtume wetu Muhammadi, kisha sema Sayyidina Ali na Miqdadi ndio masahaba waliopigana jihadi. Umeelewa hapa? Sayyidina Ali na Miqdadi ndio masahaba waliopigana jihadi. Ama khurafi kwetu Mombasa walitunga anashid kama hiyo. Sasa ndio ufahamu kuwa limetokea wapi kusema al-Miqdad ibn al-Aswad, sababu wako masahaba wengi waliopigana jihad zaidi ya al-Miqdad ibn al-Aswad, zaidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Kama kwa mfano Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ni mbora katika Umar al-Khattab radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba, pamoja na kuwa Ali ibn Abi Talib ni mbora wanne katika masahaba. Lakini hapa kusema na Miqdadi, mwingine anaweza kusema lakini labda ni ule ubeti ili ushuke vile, sio? Ndio ikasema Mikidadi. Tena umtaja Mikidadi kama ni mtu atoka Mikindani, yani mtu na Mikidadi, Mikidadi, yani wamtaja usahaba kama ni mtu atoka humu humu tu, si mtu yani ana alhasil. Wao mashia waamini kuwa katika masahaba ambao si ahlul bait waliobakia katika Uislamu ni watatu peke yake, Al-Miqdad ibn al-Aswad na Abu Dharr al-Ghifari na Salman al-Farisi. Basi waliobakia wote wamertad wakatoka katika Uislamu. Na haya wayazungumza kwenye vitabu vyao. Al-Kafi ni kama wazungumzia Al-Bukhari, Al-Kafi ni kama wazungumzia kwa Al-Sunna Al-Bukhari kwao, wasema hivi. وروى أيضا بإسناده المزعوم إلى الباقر أنه قال عن أبي بكر وعمر رضي الله عنهما ما نصه. Pia kamsingizia Al-Baqir tena huyu Al-Kulaini katika kitabu chake hiki Al-Kafi mujallad wa 8 safha 374 kamsingizia kuwa Al-Baqir asema kuhusu Abu Bakar na Umar, nasi ya maneno yake, wa inna ash-shaykhaini, shaykhaini hapa kusudia Abu Bakar na Umar, faraqa ad-dunya, wameondoka na kufariki dunia, walam yatuba, na wala hawakutubia, walam yatadhakkara ma sanaa bi amiri almu'minin, na wala hawakukumbuka wakarudi nyuma kile walichomfanyia Ali bin Abi Talib amir almu'minin. Fa'alayhima la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, basi ni juu yao laana ya Allah na malaika na kwa idadi ya watu wote. Laana kwa nani? Eti kwa Abu Bakar na Umar. Ndio. Enyi mnaosema kuwa mashia ndugu zenu, sikilizeni, haya ndio maneno yao wanayozungumza. Hao ndio mashia. Unajua kuna baadhi ya watu hupenda kuwaviringa watu. Si Shia sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, si waswali, si watoa zaka, alafu si wafunga Ramadhani, si pia muona wakienda hija, Sasa si ndugu zetu wale. Wewe tafuta wajinga kama wewe wadanganyi sana, utakuta maibadhi wale wa mkono wa mkono hadi peponi, mwenda motoni nyinyi mkileta mchezo nyinyi. Nyinyi wakubali hao watu na itikadi chafu zenu na zao. Sema mkono kwa mkono mpaka peponi na itikadi yako chafu. Una uhakika gani uenda peponi? Chunga. Sema mashia ndugu zetu kwa kuwa wao nguzo tano. Nani aliyekuambia kuwa ukidhihirisha tu nguzo tano, hata ukifanya kichanguo cha Uislamu wewe ubakia Muislamu? Uislamu si kabila, Sheikh. Uislamu ni dini. Kabila ndio haibadiliki, hata ukawa kafiri, ukawa Muislamu, ukawa utakavyokuwa, kabila yako haibadiliki. Lakini Uislamu ukifanya kichanguo katika vichanguo vya Uislamu watoka katika Uislamu. Na hizi ndio itikadi chafu za Mashia mpaka kuwa laani wabora wa masahaba Bakar na Umar. Warawa Muhammad, angalia tena itwa Ibn Umar al-Kishi, sio alikubali vipi babake kuitwa Umar, lakini ndio hivyo sasa, ilibidi. Unajua kuna mambo mengine ateleza teleza hivi, sasa hawana pa kukimbilia.
Sasa ikiwa huyu mwanachuoni mkubwa, wa huwa awwalu man sannafa fi ilmi ar-rijali wa ahwalihim indahum, yeye ndiye wa kwanza aliandika katika ilmu ar-rijali, katika hadithi kwao, na babake aitwa Umar. Haja mtu hapa aitwa Umari, ghafla balika aitwa Ammar. Ah jamaa, siliwaambia juzi tena, mtaani aitwa Omi, hata aitwa Umari, aitwa Omi, baba Omi. Atiambadilika ghafla, mimi ni Ammar bwana. Ammar kutoka wapi? Babako alikuita Umar. Lakini kikweli pia ili jina wewe hulistahili, wala hilo la Ammar pia hulistahili. Wewe bora uitwe Omi tu. Hiyo Omi sijui mmetoa wapi, basi uitwe hivyo, khairi kwako. Alhasil, huyu bwana ataja biisnadihi almaz'um ila al-Baqir. Baqir amesingiziwa mengi sana, annahu qala كان الناس أهل الردة بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا ثلاثة. Watu wote walikuwa katika ridda baada ya Mtume sallam isipokuwa watu wangapi? Watatu. Watatu mshawajua ni kina nani? Si. Sasa hii ni riwaya nyingine hii ambayo ni katika kitabu Ikhtiyar Ma'rifat ar-Rijal lilkishi safha ya 18. Asema maneno haya. Bimaana hili jambo liko katika itikadi yao na katika vitabu vyao, hawalikanushi wao. وذكر محمد بن باقر المجلسي فيما زعمه عن جعفر الصادق. جعفر الصادق من katika أهل السنة ومسنجزيته أنه قال لما أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم أمير المؤمنين عليا يوم غدير خم. Tuliwahi kuzungumzia suala la Ghadir Khum hapa, alhamdulillah, ambayo wataka rejelee katika hili swali. Na nafikiri Sheikh Abdul Fadhl mara nyingi walizungumzia hili swala, mweza kurejelea zile audio mkasikiza mkafaidika. Hakuna shubha yoyote ya maana katika tukio la Ghadir Khum kabisa, lau kama ingelikuwa watu wafahamu. Halafu kuna kitu kimoja, hawa hizbiyun hapa kwetu saa nyingine huja kwenye maredio mtu akaanza kuzungumza mashia na wala hawajui. Kuna siku moja nasikiza kipindi, sasa tutazungumza mashia, akapiga simu bwana mmoja mshia, na mimi nimeisikiliza hii live, naisikiza. Mimi sina bahati, nikisikiliza nasikia vituko tu kwenye redio. Yaani naweza pita kama miaka 5 kisha siku moja nikasikiza redio nikasikia vituko. Ah, yasemaje? Akaulizwa maswali bwana kuhusu Ghadir Khum, kumbe bwana hajawahi kusoma kabisa tukio la Ghadir Khum na shubuhat za mashia na majawabu ya ahli sunna, hajawahi kusoma. Wajua akaenda huku, wajua jamaa ajibu. Ikabidi akatiwe simu ile mshia. Kakatiwa simu, kachukua namba nyingine akapiga. Wakishika, najua mmenikatia simu, mmeshindwa kujibu, jibuni hivi na hivi na hivi. Kimya, kata simu mara ya pili, karibu mara tatu mara nne amkatia simu. Sasa usiwazungumze hawa watu kama huna elimu ya kuwajibu, wacha tu, manake mwisho utatupa ngumi, utashindwa kujibu, utatupa ngumi. Wacha wale wenye kujua wajibu, usijiweke wewe katika nafasi ambayo si yako. Ndio maana mwisho waje kusikia sasa, watu wa sunna wenyewe wanashindwa, ahlus sunna gani wanashindwa kujibu? Wale mliowaendea sio, ukiwaendea ndio wewe ndio utashindwa kujibu. Utaangalia tu hivi uduae. Alhasil, Ghadir Khum wasema kuwa Mtume sallam aliposimama pale Ghadir Khum, kamweka Ali bin Abi Talib pale Ghadir Khum, asema kana bihidhaihi sab'atu nafar min almunafiqin. Upande huu pamoja na Mtume sallam walikuwa watu saba katika wanafiki. Sikiliza, wanafiki watoka Hajjatul Wadaa, watu saba katika wanafiki. Minhum Abu Bakar wa Umar wa Abdurrahman bin Auf uffil lak wa Sa'd ibn Abi Waqas. Allah yani laana hii washukie wao, si hao masahaba Mtume sallam, ni watu waovu sana. Uffil lakum. Sa'd ibn Abi Waqas, Abu Ubaida, hawa wote katika nani? Al-ashru mubashiruna bil janna, hawa wote wanafiki wao. Tena na Salim maula Abi Hudhaifa min qurra'i as-sahaba, katika qurra'i as-sahaba waliokuwa Wamehifadhi Qur'ani wakati wa Mtume sallam, ambao Mtume sallam awaelekeza watu kwao katika Qur'an. Wal-Mughira ibn Shu'ba pia kamuingiza katika wanafiki. Qala Umar, eti Umar akasema, ama tarawna aynayhi kaannahuma ayna majnun, hamumuoni, waliyadhu billah, yani akusudia Mtume sallam macho yake kama macho ya mwenda wazimu. Ni Umar asema maneno hayo. Na'udhu billahi min al-kufr. Wallahi hao jamani waongo kweli kweli. Haya, asema as-saa yaqumu wa yaqulu qala li rabbi, yani saa hii yatusimamisha hapa taimu hizi, kisha atuambia Mola wangu ansema. Ndio nini sasa? Yani Umar amzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo wanavyodai Rafidha. Msiwaone wakiwa mbele yenu wajisikitisha hivi, waongo hao, itikadi zao chafu. Usidanganyike Muislamu. ويقول إمامهم المعاصر الخميني الهالك مثبتا ما عليه أسلافهم. Hapa atia, yani yuwagonga msumari kutilia nguvu ile itikadi waliokuwa nao wale wa kabla yake, kuwa na sisi pia tunayo. Muakkidan annahum ala aqidatin wahidatin wa manhajin wahid, atilia mkazo kuwa itikadi yao ni moja na mfumo wao ni mmoja. Yaqulu wasifan as-sahaba, akiwaeleza masahaba asema hafnatun min al-intihaziyin almutarabbisin, ni kikundi kidogo cha watu ambao wataka fursa tu, waongojea, walikuwa waongojea fursa, yani ni watu walikuwa wavizia tu kuongojea ile fursa, wakipata fursa wachukue uongozi. Hapa awaeleza nani? Mfano wa kina Abu Bakar na Umar. ويقول أيضا حفنة معروفة تقوم بعد وفاته بالتناطح من أجل الرئاسة والحكم, ni kijikundi kidogo cha watu wajulikana, baada ya kufa kwa Mtume sallam wagongana na kupigania nini? Uongozi na hukumu. Ewe Khomeini, kwani wewe kupigania wewe ukaja ukaidhalilisha Iran, ukaletwa na Wafaransa mpaka Iran ukawekwa, si wewe ulipigania uongozi? Kwani hatuwaoni na nyinyi Khamenei akawaua wenzake ili yeye ndo aingie katika hatamu za uongozi? Amewaua wenzake huyu Khamenei mnayemuona sasa. Ukiangalia katika tarehe yake alikuwa awe wa sita sijui wa saba huko, baada ya wenzake ndio yeye ashikilie. Kamata kamaliza maliza siku moja bomu tu moja kush, akawaua wenzake, yeye akajifanya anaumia kidogo. Huyo ashaingia kwenye ofisi, yeye ndio badala al-Mahdi, iko hapa wilayatul faqih, mtawala akiwa yeye ana nguvu kuliko yule rais mnayemuona sasa mpya amechaguliwa Iran, ana nguvu kuliko yeye. Wayaqulu innana huna la sha'na lana bishaykhain, sema sisi hapa hatuna kazi na hawa Abu Bakar na Umar, hatuna haja nao. Wama qama bihi min mukhalafatin lilquran, na yale waliyofanya katika kuikhalifu Quran. Wa min tala'um bi ahkami alilah, na mchezo waliofanya katika hukumu za Allah. Ma halalahu wa haramahu min indihima, yale waliohalalisha na kuharamisha kutoka katika nafsi zao. Wama marasahu min dhulmin ضد فاطمة ابنة النبي صلى الله عليه وسلم وضد أولاده, na kile walichokifanya dhidi ya Fatima binti yake Mtume sallam na watoto wake. Zote hizi riwayati zilizotaja ni Kashful Asrar al-Khomeini kuanzia safha 123, 124, 126 na 137. Asema wayaqulu kalimatu ibn al-Khattab al-qa'ima ala al-firya والنابعة من أعمال الكفر والزندقة. Kwa hiyo kwake yeye Umar al-Khattab ni kafir na ni zindiq. Sallallahu alaihi. Khomeini huyo samana. يقول الشيخ فلاح رحمه الله: وبعد ففيما ذكرت العظة والعبرة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Ni kweli haya aliyotaja yatosha, tosha, haina haja ya kwenda zaidi. Maneno yao yaudhi roho, ni mengi wayazungumza. Haya yatosheleza kwa yule aliye na moyo Akahudhuria katika kuyasikiliza na kuyafuatilia. فينظر في نصوص الكتاب والسنة وأقوال سلف الأمة، ثم ينظر إلى أقوال المارقين المخالفين في هذه الصفوة المباركة من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hebu mtu atizame kwa makini nusus za Qur'an na Sunna na aqwal za wale wema waliotangulia, kisha atizame aqwal za hao waliotoka nje ya haki, wanaokhalifu, wanaokwenda kinyume na hao watu wa bora kabisa masahaba wa Mtume sallam. فتتجلى له وسطية أهل السنة والجماعة في عقائدهم في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ukitizama utakuta ule ukati na kati wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم. وقوفا منهم عند نصوص القرآن الكريم واستجابة لأحاديث الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم واختفاء لآثار سلفهم الصالح. أهل السنة wamesimama katika nusus za Qur'ani tukufu na wakaitikia wito wa Mtume sallam katika hadithi zake tukufu, wakafuata nyayo za wale wema waliowatangulia. Fahum wahdahum almu'minuna almusaddiquna bima jaa fi fadlihim wa makanatihim. Ahli sunna peke yake ukiangalia ndio utakuta wao ndio wanaosadikisha kile kilichokuja katika Qur'an na Sunna na aqwalu salaf katika fadhila za masahaba na cheo chao. Wao peke yao ndio wanakubali. Salimat qulubuhum wa aqaiduhum wa aqwaluhum wa kitabatuhum nahwa as-sahabati min kulli ghuluwin au jafa. Wao ndio waliosalimika nyoyo zao na itikadi zao na maneno yao na vile wanavyoviandika juu ya masahaba kutokamana na kuchupa mipaka na ususuavu. Wamesimama katikati. Angalia, hawa ndio ahlu sunna multazimina al-i'tidal bis-sirat al-mustaqim. Na katika kila jambo la itikadi utakuta ahlu sunna wamesimama katikati. Biqulubin qiwamuha as-salama wal-hubb wat-ta'dhim, nyoyo ambazo zimesimama juu ya kusalimika kutokamana na kuwaonea vibaya masahaba Mtume sallam na kuwachukia masahaba, bali wana hub, wapenda masahaba na waadhimisha. Wa bialsinatin talhaju bithanai wad-du'a lahum, ndimi zao utaona daima za wasifu masahaba na kuombea dua. Yatawallawna jamia as-sahabati wala yatabarrauna min ahadin au ta'ifatin minhum, masahaba wote wawapenda na wala hawajieki mbali na yeyote katika masahaba au kundi lolote katika masahaba. Kama huwa halu ahli albid'i wal ahwa, kama ilivyo hali ya watu wa bid'a wanaofuata matamanio. Wayataradhauna 'anil jami' na ahli sunna watakia radhi masahaba wote radhiyallahu anhum, na ikiwa kuna yule aliyekosea wamuombea maghfira, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hawaingilii kati ya masahaba na Allah subhanahu wa ta'ala atakayehukumu. Wajiweka mbali kuwa hawa ni masahaba Mtume sallam, sisi tumeamrishwa tuwaombee basi. Ama kuanza kusema yule alisema hivi akafanya hivi, yule alifanya hivi akafanya hivi, yule kadha, haya mambo hawaingilii kabisa. ويعتقدون أن جميع الصحابة خير الخلق بعد الأنبياء والرسل. Na أهل السنة waamini kuwa masahaba wote ni wabora wa viumbe baada ya mitume wa Allah. Hakuna umma ambao mtume wake, yani wale wafuasi wa yule mtume ni wabora kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo baada ya mitume wa Allah wanaofuata nani? Ni masahaba. وعلى رأسهم آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين جميعا, pia wakiwa juu miongoni mwa masahaba watu wa nyumba ya Mtume sallam na mama wa waumini ambao ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwatukuza na kuheshimu. Hii ndio i'tiqadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa kijumla, na huko nyuma tulizungumza kwa kirefu. Kilichobakia ni al-khatima biidhnillah taala, tukhitimisha katika pengine labda kikao kitakachokuja, Allah akituwezesha inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.